Wamekuonyesha, umewasikia wabunge wetu wakijadili kuhusu creation of employment, kujadili ajira kwa ajili ya uwekezaji. Na ninaposema ajira na maana ajira za heshima na star. Umeona hizo ajenda zikiendelea? Umeona wanavyosimamia kwa wivu rasilimali za nchi ambayo ndio chanzo cha kipato kama bandari, mbuga zinazowekwa mikononi mwa wageni. Saizi kwa kutumia hii hewa ukaa, misitu yetu inawekwa kwenye mikono ya makampuni ya Kiarabu kimya kimya bila wananchi kushirikishwa. Umelisikia bunge likipiga kelele? Wakati yale mambo ndio ilibidi vijiji vinavyozunguka maeneo yale vimiliki misitu yao, vipewe cheti, vifaidi rasilimali zao, wanafaidi Waarabu na kampuni zao. Yeah. Angalia vitu kama hivi vinapita, mikataba zaidi ya 30.
Hawezi kusema hivyo, unalikosea heshima bunge na unakosea muhimili mmoja, muhimili wa dola.
No, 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 no. Bunge letu ni bunge ni toothless parliament. I repeat again, bunge hili ni toothless parliament.
Narejea tena, huoni kufanya hivyo tena, ukizingatia ni mwanasheria, ni kama unalikosea heshima bunge?
Bunge limejikosea heshima lenyewe. Serikali imetangaza kabisa hadharani, imesaini mikataba mingapi kule Dubai wakati wa mkutano wa tabia nchi? Umelisikia bunge likiitisha ile mikutano? Sio bunge hili lililopitisha sheria namba 6 na namba 5. Ina maana bunge halijui sheria na taratibu zake. Alafu kita ni toothless puppet, utakosea. Wewe hujaiona mahakama haijatoa uamuzi halali. Wale wabunge 19 wanaingia kule bungeni kufanya nini? You call it a parliament?
Unataja wabunge 19 wa Chadema bila shaka.
Sio wa Chadema, wale walishafukuzwa Chadema. Sio wabunge wa Chadema, ni wabunge wa CCM.
Nilikuwepo mahakamani, lakini wakati huo hukumu inasomwa, nikimkoti jaji wakati ule anachosema kwamba kesi yake ya msingi haikuwa kama wabunge ni halali ama sio halali, ni kama mahakama haikuenda straight
Ndio. Ndio. Mahakama ilishasema uamuzi wa kamati kuu ni sahihi. Ule uamuzi si uliwaondolea? Kama uamuzi wa kamati kuu sawa, si uliwaondoa wale wabunge na kuondolea ubunge wao wanachama, si ndivyo? Automatically wanachama ukiondoka.
Ilibariki maamuzi ya kamati kuu.
Sio, huo ni mkutano mkuu. Nazungumzia kamati kuu.
Ilibariki maamuzi ya kamati kuu, lakini ikabatilisha maamuzi ya baraza kuu
Sawa, sasa kamati kuu ilitoa na maamuzi gani?
ya kuwafukuza. Yanaeleweka?
Sasa kama umefukuzwa unaendeleaje kuwepo bungeni? Alafu nikuulize, hata achana na huko, huko tumeenda mbali sana.
Unahisi
Kabla ya kwenda bungeni, Nusrat Hanje alikuwa magereza. Alikuwa magereza?
Nakusikiliza.
Alisainiwa lini form mbele ya hakimu?
Unataka kutuma ujumbe gani?
Nataka kutuma kwamba wale ni chama kilichowapeleka ni CCM, sio Chadema. Kwa hiyo moja kwa moja najaribu kukuonyesha kwamba bunge lile
Mwabukusi, tukiingia hata kwenye website ya bunge kwa sasa, kwa sababu kila mbunge anaonyeshwa fulani chama gani, yani detail, all detail.
Aliyeingiza hizo entry ni nani? Si huyu huyu aliyefanya hila? Haya, hii bunge haikuweka kwenye website kwamba Spika Ndugai amejiuzuru kwa katibu wa CCM. Si iliweka kwenye website?
Hata mwenyewe alithibitisha hilo.
Haya, tulivyowapeleka mahakamani na kuwabana kisheria, kesi iko mahakamani, haikubadili website kimya kimya, kimagumashi, bila kuomba radhi na kunyofoa ile barua. Can you trust that kind of a website? That is just a scam, man. Walibadili, hawakuomba radhi mpaka leo hii. So they know the game they are playing. Kwa mimi kikubwa ninachojaribu kuonyesha ni kwamba lazima tuwe serious. Yaani bunge ni taasisi ya umma, sio taasisi ya chama. Bunge ndio wananchi wa Tanzania wanaijadili na kuisimamia serikali. Licha miswada inavyopitishwa kule bungeni, haijadili maslahi ya umma. Leo inazungumzia ndege, alafu kuna nyonga watu kwenye kikokotoo eti viongozi wapewe ndege. Tuna madege hapa ya ATCL yanazunguka tu, hayafanyi kazi, mengine yameharibika huko, yameachwa huko, yametelekezwa. Lakini still you have a parliament ambayo wananchi wake wanakufa kwa kukosa 150,000 ya kujifungua. They are talking about kununua ndege. Kwa hiyo maana halihoji hata hizi ziara za waziri wetu zinazomzidi, za viongozi wetu zinamzidi Vasco da Gama.
Ukitaka kumaanisha nini?
Viongozi wetu wanasafiri sana.
Kwa maslahi ya umma.
No, hakuna maslahi yoyote. Tuna ofisi za ubalozi. Zile ofisi za ubalozi sio rubber stamp. Kama tunafikiri kiongozi lazima asafiri hata kuhudhuria msiba, kwenda kuhani, sijui kusafiri kwenda kwenye kitchen party, sijui kwenda kwenye nini, tufunge ofisi za ubalozi, warudi huku nchini tuokoe pesa, ili tujue kila sehemu ataenda kiongozi.
Lakini kama tuna viongozi, basi viongozi wetu wawe selective. Kuna baadhi ya mikutano ya kimataifa lazima viongozi wetu wafike, lakini 90% ya mikutano wanayoenda ni ya kutuma balozi tu na maafisa wetu wa balozi, na wakafanya kazi vizuri kwa maslahi ya nchi. Wajifunze anavyofanya Polepole, yaani tuwe na mabalozi wa sampuli ya Humphrey Polepole. Kuna vitu mimi kunifurahisha hasa alipoingia wakati wa utawala wa Magufuli na kugeuka msimamo wake wa kwanza, lakini the way he's doing kama balozi, it's impressing. You feel kwamba ni kijana anayeelewa, yani balozi aweje. Sio watu wanakaa tu huko, mtu anakaa balozi anavimba machafu. Yani balozi, yani kuna task fulani, namna ya kuiconnect ile nchi yako na pale ulipo, namna ya kudivulge fursa za kule na kuvuta fursa za huku. Mtu kama Polepole wangekuwa wanapewa time ya kufanya na kuungwa mkono, kama kweli angepelekwa kufanya kazi ya ubalozi na yale anayosema.
Kwani anaenda kufanya nini? Sasa anaenda kufanya hiyo kazi.
Mimi siamini kama Polepole anafanya kazi ya ubalozi. Nadhani wamempeleka
Si umesema unakubaliana na anachofanya?
yeye anafanya kazi ya ubalozi, lakini nadhani kule alikompeleka hawataki afanye kazi ya ubalozi. Labda they just keep him away from home. Kwa sababu point anazozungumza na mambo anayoinitiate mazuri, lakini sioni implementation huku. Hatuoni mwitikio serikalini. Kwa hiyo najaribu hatuoni mwitikio. Kwa hiyo constructively nasema kwamba basi inawezekana kule kapelekwa tu ka kifungo ka constructive kifungo, bwana wewe Polepole unatusumbua na darasa lako lile, maana alishaanza kutufundisha wauni kwamba wajaisha CCM wako, hebu akikaa Malawi hapa ni karibu tumsukumie mbali kule. Lakini what I want to say kwamba viongozi wetu wapunguze safari, tuwe na mabalozi ambao ni proactive, wanapewa fursa pana ya kufanya majukumu mengi wangeweza kuyatekeleza kwa maslahi ya nchi. Yani tuunganishe watu, yani mahusiano yetu na mataifa mengine yawafanye Watanzania kuweza kupata access zilizoko katika yale maeneo. Mimi nikupe mfano, ilifikia stage mtu anakwenda kutaka kuchukua Waarabu wakawekeze kwenye kilimo cha parachichi Njombe, baadaye ya kuwachukua watu wa Njombe wakapawaidi soko la Arabu nini? La Arabuni la parachichi, unielewa? Yaani mtu ambaye anatakiwa kuwa soko unamleta aje alime parachichi kwako. Is that brain? Omatope. Can you imagine? Ndio una faculty hizo nafikiri zitaitoa nchi hapa ilipo. So we have a lot to do, na namna pekee ya kufanya ya kwanza kama nilivyosema, CCM ipumzike. Sitaki ife, ibaki kuwa chama cha upinzani, tupate chama kingine. Na nacho kikikosea piga chini. Asiwepo chama anayemiliki uongozi wa nchi, ili wananchi watawale, vyama vyote vifanye kwa kujipendekeza na kuwafurahisha wananchi. Then we'll call it a start.
Mara kadhaa ukisimama jukwaani umekuwa ukiwaomba radhi wa Tanzania kwa niaba ya wana Mbeya. Kama hatukuelewi unamaanisha nini?
Yeah, mimi kwanza kitu cha kwanza ninachoambia Watanzania,
Yaani hau Tanzania, Mbeya, radhi.
ndasema wana Mbeya tumeshiriki kwa sababu spika wa bunge anatoka Mbeya mjini, na ndicho kimekuwa chombo cha kupitisha sheria kandamizi kwa Watanzania, na Watanzania wengi wanaanza kuchukua sura ile kwa kututazama sisi. Nawaambia sisi hatuko hivyo. Ili ukitaka kutujua sisi, rudi kwenye michango ya mbunge Elia Anangisye bungeni, ile ndio sura yetu. Rudi kwa comrade mzee wetu John Mwakangale, rudi kwa comrade mzee Mwangoka, rudi kwa comrade mzee Kasambala.
Unawataja wote makada wa muda wa CCM, walikuwa makada wa CCM.
Yes, we are not about talking CCM. CCM sizungumzii kama ni mbaya kwa ujumla wake, tunazungumzia ubaya kwa watu waliomo ndani ya nini, ya CCM. Kwani Njelu Kasaka na wenzake walitoka wapi? Si CCM huko. Kwa hiyo ninapojaribu kuonyesha ile ndio picha halisi ya sisi tulivyo. Mimi nataka kuambia niwape changamoto. Hebu angalia, achana na yaliyomsibu, akarudi nyuma kidogo. Kaka yetu Mwakyembe alivyosimama kwa upande wa Watanzania. Yaani ndivyo tulivyo, huyo ndio sura yetu halisi. Sisi tunapenda taifa, sisi tunapenda uwajibikaji, sisi tunapenda uwazi, hatupendi dhuluma. Sisi hatupendi cheo zaidi ya ukweli. Ndio maana hata ukiangalia, angalia very recent mzee Professor Mwandosya, Mark Mwandosya, hata akizungumza najua mzee ni cool, ni introvert.
Mark Mwandosya.
It's not a spark person, it's kama sisi. Sisi tunawaka. Mzee ni introvert, lakini ukikaa naye utaona sura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.